Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu naomba tuliangalie Jumapili ya leo ni kusimama au kutoa katika maisha ya watu wenye uhitaji na maskini. Kutoa katika maisha ya watu wenye uhitaji na maskini. Kutoa katika maisha ya watu wenye uhitaji na maskini. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Luka sura ya 6 mstari wa 38. Sikumbuki ni siku gani katikati ya wiki nilikuwa nimekwenda mara moja kwenye shamba la familia huko Mbezi. Kuna kitu nilienda kufanya, nikafanya shughuli zangu kidogo kule shambani, alafu baadaye nikarudi nyumbani. Wakati natoka shambani naelekea nyumbani, kwa mbali nikaona watu wanamsukuma mtu ambaye inaonekana au alizaliwa bila kiwiliwili, alizaliwa bila miguu na mikono, au labda alipoteza miguu na mikono kwa ajali. Sijajua, sikuweza kuwauliza kwa undani. Nimemwona kwa mbali wanamsukuma kwenye kiti chenye matairi. Ndani ya moyo wangu nikasikia wazi kama unavyonisikia mimi kwamba ukifika pale simama, ukishasimama fanya 1 2 3 kwa ajili ya huyo mtu. Sasa usipojua kwamba kuna utoaji wa namna hii, unaweza Mungu akawa na kusemesha kwa habari ya utoaji wa namna hii, alafu unakosa baraka hivi hivi. Nikasimama tena, yule mtu alikuwa sio wa imani yetu, alikuwa ni Muislamu wazi, kwa sababu alikuwa amevaa na baragashia. Nikamuuliza jina, alikuwa na jina la Kiislamu, na nilipomwangalia usoni inaonekana ni mtu ambaye anaswali sana, lakini nikafanya kile ambacho Mungu alinisukuma nikifanye kwa ajili yake. Yule baba alitaka kujua kwanza mimi ni nani. Nikajitambulisha ni mchungaji, nimeokoka, nimesikia Mungu akinisemesha nifanye hicho kitu kwa ajili yake. Akaniuliza, ina maana hata Mungu anajua kwamba mimi nipo? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anakusemesha wewe ufanye hiki kwa ajili yangu. Kuna wakati mwingine naweza nikawa niko barabarani tunatembea, niko kwenye pikipiki, unasikia kabisa huyo mtu ambaye kuna gari hapo, hebu fanya kitu fulani kwa ajili yake. Sasa sikia pastor, ukiwa kwenye pikipiki anayetakiwa kumsaidia mwenzake ni wa kwenye gari, sio kwenye pikipiki kumsaidia mtu wa kwenye gari. Lakini wewe unasikia na uko kwenye foleni, unamgongea dirishani, unamwambia samahani mama, mimi ni mchungaji, nimemsikia Mungu akinisemesha nifanye hiki, unampa. Yule mtu anaanza kutoka machozi akasema, mchungaji, nilikuwa narudi nyumbani, sijui nitaenda kuwapa nini watoto wangu. Hiki ulichofanya kitanisaidia mimi na watoto wangu kwa wiki mzima, wiki na nusu. Pia Mungu anapozungumza naye kuhusu kufanya kitu kwa ajili ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza tena saa zingine tulipo hata ukao kwa mguu, alafu Mungu anakusemesha mtu yuko kwenye Prado. Sema mimi niko kwenye mguu, natembea kwa daladala, nimsaidie mtu kwenye Prado. Huwezi kujua siri. Mwambie jirani yako huwezi kujua siri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hii aina ya utoaji, Pastor Dickson, inafungua kibali cha watu kupanda katika maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwepesi wa kutoa kwa watu, watu watakuwa ni wepesi kutoa kwako. Wepesi kutoa kwako. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa. Kwa hiyo kile unachotoa kwa hapa wengine, wewe utapewa, lakini kipimo kilichojaa, kipimo cha kushindiliwa, kipimo cha kusukwasukwa hata kumwagika. Aina hii ya baraka inaachiliwa kwa njia ya utoaji wetu kwa watu wengine tu. Haiwezi kaachiliwa kwa njia nyingine. Anasema kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Hili andiko limenisaidia wakati ninapobariki maisha ya mtu mwingine, najiuliza swali, hivi hiki ninachombariki nacho ningebarikiwa nacho mimi kingenisaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kwa mfano unakutana na mtu mwenye uhitaji barabarani, alafu unambariki nayo shilingi 100. Mimi nikuulize swali, sosi, shilingi 100 inakusaidia nini wewe? Kwa nini unadhani kwamba kuna muujiza wa ajabu unaweza ukatokea ukamsaidia yeye kwa shilingi 100? Unapoamua kufanya kitu, fanya kitu ambacho kinaeleweka. Kipimo unachopima ndicho utakachofanya nini? Utakachopimiwa. Hii ni aina moja, aina ya utoaji ambayo inakufanya wewe uweze kuamua kiwango cha thawabu na kiwango cha baraka kinachoachiliwa katika maisha yako kupitia utoaji huu.
Unachopima kwa mtu mwingine ndicho ambacho na wewe unapimiwa. Ukitumia kijiko cha chai kumpa mtu, na wewe utapimiwa kwa kijiko cha chai kilichoshindiliwa, kimesukwasukwa, kimemwagika. Na sijui hata ukishindilia vipi kijiko cha chai kinaweza kikaleta nini katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze unapotoa kwa watu wengine, toa kwa kiwango ambacho ungejitolea wewe mwenyewe. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo 20:35, Matendo sura ya 20 mstari wa 35, anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Kwa hiyo ina maana katika kazi ninazozifanya, katika kipato kinachoingia, kuna sehemu katika hicho kipato kwa ajili ya kusaidia wanyonge. Kuna sehemu ya hicho kipato kwa ajili ya kusaidia wanyonge. Anasema na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu. Sasa haya maneno ukiyatafuta kwenye Biblia uyaoni, ni kwamba tu huyu anayezungumza hapa aliyasikia na anayasema tena. Anasema jinsi alivyosema mwenyewe ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa sio heri kutoa kanisani kuliko kupokea. Sio heri kutoa kwenye semina kuliko kupokea. Ni heri kutoa katika maisha ya mtu mwingine kuliko kupokea. Kwa hii ni kanuni ambayo inaongoza utoaji katika maisha ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Efeso 4:28, Efeso sura ya 4 mstari wa 28. Wakati bendi wanasogea taratibu huku, Efeso sura ya 4 mstari wa 28 anasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, ili apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Kwa hiyo unafanya kazi ili uyalipie mahitaji yako, lakini vile vile uweze kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Lini mara ya mwisho umemgawia mhitaji? Lini mara ya mwisho umembariki mtu mwenye uhitaji ukafanya kitu kwa ajili yake? Moja ya vitu ambavyo huwa watu tunakosea sana, unapokutana na mtu ambaye ni mtoaji, unafikiri ni mtoaji kwa sababu ana vingi. Ukarimu hauna uhusiano kabisa na wingi wa vitu ambavyo mtu anavyo. Ukarimu una uhusiano wa karibu sana na moyo wa utoaji ambao yule mtu anao. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Pastor Dickson, siku moja nilikuwa nimeingia kwenye duka moja la vyombo hapa mjini. Nilikuwa nimeingia, kuna kitu nafikiri nilikuwa nimefuatilia. Nilikuwa nimefuatilia generator. Nimeingia humo ndani, nimetoka wakati sana navaa vifaa vyangu vya pikipiki niondoke. Amekuja bana mtu ambaye nilikuwa namwangalia anakuja toka mbali, anakuja. Nikampima haraka, nikamwona ni mtu mwenye heshima. Ni mtu ambaye usingedhani angenifuata vile alivyonifuata. Yule mtu akaja akaniangalia, akaniambia, mwanangu samahani, usije ukanielewa vibaya. Nina hali mbaya. Huko nyumbani nimepaacha vibaya. Na sijui kwa nini nasukumwa nikuambie wewe. Naona kama wewe ni mtu mwema unaweza ukanisaidia. Nikamwambia naam, mimi ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sina kitu kikubwa hapa, lakini ngoja hichi nilicho nacho tugawane. Nikafungua pochi yangu, hicho nilicho nacho nikakipiga pasu, nikampa. Ni baba mtu mzima, tena sio wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba alipopokea, amepokea huko anaanza kutokwa na machozi. Alipotokwa na machozi, yule mzee ni mzee ambaye anaweza kawa umri wa baba yangu, akaanza kutamka maneno ya baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hajanizaa, lakini ni kama baba yangu. Mimi kwanza baba yangu si hayupo. Akatamka maneno ya baraka, na naamini yale maneno aliyotamka yaliachiliwa juu ya maisha yangu, sababu alitamka toka kwenye nafasi ile ambayo Mungu alimpa. Sasa saa zingine mtu anaweza kaja kwako akamwambia kwamba naomba ufanye kitu fulani kwa ajili yangu, alafu wewe unajua siku hizi tunavyojibu, anasema wewe vipi, unanijua? Kwa nini amekufuata wewe? Na ndio Unatakiwa kusikia ndani kama kuna achilio, kwa sababu kuna watu ni abusers, wanatumia vibaya hiyo fursa, wanajua ni mtu mwenye huruma wakaja. Lakini sikiliza ndani, ndani ukisikia unakunjuka, kunjua mkono kwa ajili yake, sababu kuna baraka ambazo zitaachiliwa kwako. Kuna sehemu kuna Ayubu nilisoma, Ayubu akasema kwamba baraka zao wao ambao walitakiwa kuzipokea toka kwa wazazi wao, mimi nilizichukua. Yaani Ayubu alikuwa na namna ya kuona wazazi waliosauliwa na watoto wao, alafu anawabariki, akiwabariki wale wazazi wanambariki Ayubu kana kwamba walimzaa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika eneo hili la utoaji kwa watu wenye uhitaji, kuwa makini unapotembea barabarani, unapokuwa ofisini, unapokuwa mtaani, unapokuwa shuleni, kuwa makini kuona opportunity za kuweza kubariki watu na kile ambacho Mungu amekujalia. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia sura ya 2, maandiko mawili ya mwisho haya. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 10. Anasema tena, walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Paulo anazungumza, Yakobo na Kefa na Yohana wenye sifa ya kuwa ni nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi twende kwa mataifa na kwa wao, na wao waende kwa watu wa tohara. Angalia waliwasisitiza nini Paulo na Barnaba? Wanasema kwamba ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Kwa nendeni huko mataifa, lakini injili yenu itakuwa haina impact kama msipokumbuka maskini, kama msipowavika walio uchi, kama msipowanywesha wenye kiu, kama msipowalisha wenye njaa, kama msipowatembelea walio gerezani, kama msipoenda kuwaona walio hospitalini, injili haitakuwa na nguvu. Wakumbukeni maskini. Andiko la mwisho, Waebrania 13. Waebrania 13 mstari wa 16. Praise and worship team, taratibu mtapanda. Alafu ule wimbo ambao mnasikia mtatuongoza. Tutamwabudu Mungu, tutamshukuru Mungu. Waebrania sura ya 13 na mstari wa 16. Anasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana. Tuondoe ubinafsi jamani, tuondoe ubinafsi, tushirikiane. Moja ya alama za wazi za kanisa la kwanza, walikuwa na mali zote nini jamani? Shirika. Shirika. Walipoona mtu mwenye uhitaji katikati yao, walihakikisha wanakutana na ule uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokutana na ule uhitaji, kanisa likazidi kukua na kukua na kukua, kwa sababu walikuwa hawahudumii mahitaji ya kimwili tu, ya kiroho tu ya watu, walikuwa wanahudumia na mahitaji ya kimwili vile vile. Anasema maana sadaka kama hizo za kutenda mema, kuwasaidia watu wengine, kushirikiana na wengine katika uhitaji wao. Anasema maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Naona hizi sadaka za Agano Jipya zilivyo tofauti kidogo na zile ambazo tumezizoea za Agano la Kale. Hizi sasa ndio sadaka ambazo zimesahaulika, na hizi ndio sadaka ambazo zinakwamisha kanisa halifanikiwi, zinakwamisha kanisa halipati upenyo kwenye maeneo ya maisha yao ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Matendo walikuwa wana kitu cha ajabu sana. Walikuwa watu ambao walikuwa na mashamba, walikuwa wanaenda kuuza mashamba yao, walikuwa wanaleta fedha miguuni pa mitume. Usisubutu kufanya hivyo leo. Ulete fedha miguuni pa mitume leo, hazitaenda kufanya kile ambacho zinatakiwa kufanya. Walizileta miguuni pa mitume, alafu mitume wakawagawia watu kwa kadiri ya uhitaji waliokuwa nao. Paulo anawaandikia Wakorinto, anawaambia kwamba kuna uhitaji kwa watakatifu Yerusalemu. Nisingependa nikija huko nianze kuwachangisha, lakini kila mnapokutana siku ya kwanza ya juma, changisheni, changisheni, kila mtu kwa kadiri ya mafanikio yake. Alafu nikija nitakusanya hiyo sadaka yenu, nitakwenda nayo Yerusalemu. Kwa hiyo tumeangalia maeneo matatu leo. Sadaka kwa wazazi. Hebu Mungu akatusaidia katika eneo hilo tuamke kwa upya. Katika eneo la tunavyotoa kwa serikali zetu kwenye kodi, ushuru, tozo na michango mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Lakini vile vile leo tumeangalia kwa habari ya kusaidia wengine, ya kusimama na wengine katika uhitaji wao. Hebu katika haya maeneo yanaonekana ni madogo, yanaonekana ni maeneo ambayo hayana mkazo sana, lakini hebu turekebishe katika haya maeneo. Alafu Jumapili ijayo tutaanza kuangalia, tunataka tutumie muda mwingi zaidi katika kufundisha kwa habari ya kumtolea Mungu na kanuni za Agano Jipya ambazo zinashikilia huko kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua ni nini umesikia katika ibada ya leo. Hebu sema na Mungu kwa habari ya kile ulichosikia. Muombe Mungu akusaidie utembee katika kweli ambayo umeisikia siku ya leo. Maana ni katika kutembea katika kweli uliyoisikia ndipo thawabu na baraka ambazo zimekusudiwa zitaachiliwa na kudhihirika katika maisha yako. Sema na Mungu, mshukuru Mungu pale ulipo kwa ajili ya kile ambacho ameweza kusema na wewe siku ya leo.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Manna Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.